Kwa mwaka wa pili mfululizo tumeweza kuja kwa ndugu zetu wa hospitali ya Iringa RRH kwa ajili ya kuweka nguvu pamoja ili kuhudumia jamii yetu kwa kusogeza huduma bobezi karibu na wananchi. Na huduma bobezi tulizozileta ni za magonjwa yasiyoambukiza, lakini sisi tumejikita zaidi kwenye eneo la magonjwa ya moyo, yani cardiovascular diseases. Kwa mwaka jana tulikuja na timu ambayo ilijumuisha madaktari bingwa wa watu wazima, wa watoto, viongozi wa lishe na mabingwa wengine wa vipimo vya moyo. Na mwaka huu vivyo hivyo tumekuja na timu ambayo imesheheni au mabingwa wa hizo idara zote. Lengo letu kubwa, kama sister alivyosema vizuri kabisa, ni kusogeza hizi huduma karibu na wananchi. Nchi yetu ni kubwa sana na kama tunavyofahamu ina taasisi moja tu ya kibingwa ya moyo ambayo iko Dar es Salaam, na hivyo ni ngumu kwa wananchi wetu wote kusema waje Dar es Salaam kwa ajili ya kufanyiwa vipimo au uchunguzi wa moyo. Kwa tunapokuja katika kambi kama hii, tunafahamu siku 5 hazitoshi, lakini siku 5 tunaweza kabisa kutoa huduma kwa wale wenye uhitaji kwa kiwango tunachoweza kufanya. Kwa hiyo kama siku ya leo tumepokea zaidi ya wagonjwa 120 na wanaendelea huko chini katika sehemu mbalimbali kufanyiwa vipimo, lakini sio tu vipimo, lakini pia kupewa ushauri kwa upande wa lishe, lakini namna nzuri ya kuishi na haya magonjwa sugu pamoja na matumizi sahihi ya dawa. Lakini kikubwa tunachoweza kuongea ni kwamba haya magonjwa yapo katika jamii zetu na yapo katika jamii ya Iringa pia, na ndio maana mwitikio wa watu umekuwa kama ulivyokuwa. Watu tunaowaona wako katika mchanganyiko wa makundi mawili makubwa. Kuna wale ambao tayari walishawahi kugundulika na magonjwa haya na wanaendelea na matibabu, kwa hiyo wanapenda kuchekiwa kujua kwamba maendeleo yao yakoje, lakini pia kupewa ushauri zaidi wa namna bora ya wao kukaa na kuishi ili waweze kukaa vizuri. Lakini kundi la pili ambalo hasa pia ni la muhimu sana ni wale ambao hawajawahi kugundulika, wengine wana dalili kadhaa, wengine hawana dalili yoyote, lakini wameitikia mwitikio ili waweze kufahamu afya zao. Ni muhimu sana kupeleka ujumbe kwamba magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza sio mara zote yana dalili. Na kwa hiyo mara nyingi ni vizuri sana watu kuwa na desturi ya kufanya uchunguzi wa afya zao ili kuweza kugundulika mapema. Na bahati nzuri wanapogundulika mapema, hata matibabu na matokeo yao huwa ni mazuri zaidi kuliko kusubiri hatua za mwisho watu wanapokuwa tayari wana athari, wana hizi complications, basi hata matokeo yao sio mazuri na wengine hupoteza maisha. Kwa hiyo kwa mwaka uliopita, kama ilivyotangazwa, tuliweza kuona wagonjwa zaidi ya 800, na katika hao wagonjwa wale ambao waligundulika na tatizo walikuwa ni karibu 35%. Na katika hii 35% waliogundulika na matatizo, tatizo ambalo lilionekana ni kubwa zaidi lilikuwa ni shinikizo la damu, yani hypertension. Na katika jamii nyingine pia hata takwimu za Shirika la Afya Duniani linaonyesha kwamba katika haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, shinikizo la damu ndio linaloongoza kwa kuathiri watu, lakini pia kwa kuleta matokeo yasiyo mazuri ukijumuisha vifo. Sasa ukiacha shinikizo la damu ambalo tuliliona kwa karibu 60% ya wale wote waliogundulika na tatizo, sio wote tuliowaona, lakini wale wote waliogundulika na tatizo. Na ukiacha shinikizo la damu, tatizo lilofuata lilikuwa na matatizo ya moyo kutanuka, yani moyo kuwa mkubwa, tunaita cardiomyopathy. Tuliona pia matatizo ya valve, tunaita rheumatic heart disease. Lakini kwa upande wa watoto tuligundua pia watoto ambao walikuwa na matatizo yale ya kuzaliwa nayo, congenital heart disease, ambayo tumezoea kwa lugha rahisi kuyaita matundu kwenye moyo. Kwa haya magonjwa manne ndio tuliyoyaona kwa wingi katika wale waliogundulika na matatizo. Lakini pia tunapima sukari pamoja na swala la uzito na urefu, ambayo yanatupa picha zaidi ya afya kwa ujumla ya upande wa sukari pamoja na upande wa tatizo la uzito ambalo ni moja ya vitu vinavyochochea ongezeko kubwa la haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza katika jamii zetu. Kwa swala la umri, umri wowote upo katika hatari zaidi, kwa sababu kubwa hatarishi zinazopelekea watu kupata haya magonjwa yasiyoambukiza huwa tunazigawanya katika makundi makubwa matano. Kundi la kwanza au sababu ya kwanza hatarishi ni uvutaji wa sigara na matumizi ya tumbaku.
Hapa haijalishi ni kiwango gani unatumia, matumizi yoyote ya tumbaku, uvutaji wa sigara, na kwa vijana siku hizi hasa mijini kuna ongezeko la matumizi ya shisha. Hivi vyote vinaongeza sana uwezekano wa watu kupata magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Lakini pili ni unywaji wa pombe uliokithiri. Sababu ya tatu ni ulaji usiofaa, na kwenye ulaji usiofaa tunaongelea vitu vitatu vikubwa: matumizi ya chumvi, matumizi ya sukari na matumizi ya mafuta. Hivi vitu vitatu vyote vinaongeza uwezekano wa watu kupata magonjwa yasiyo ya kuambukiza samahani, na magonjwa ya moyo pia. Sababu ya nne ni kutokufanya mazoezi. Kwa hiyo tabia bwete zinachangia kupelekea ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na mwisho ni kuwa na uzito mkubwa. Kwa hivi vitu vitano tunavita ni sababu hatarishi. Sasa sababu hizi hatarishi bila kujali umri, ina maana mtu katika umri wowote anaweza kupata haya magonjwa kama akishiriki katika hizi sababu kuu tano. Kwa mtu tunapomgundua na changamoto huwa tunawagawanya katika makundi mawili. Kuna lile kundi ambalo wanahitaji kuendelea na matibabu ya dawa ambayo timu ya wenzetu wa Iringa kama alivyosema sister, pamoja na uhaba wa hudumu wa upande wa magonjwa ya ndani, lakini kliniki zinaendelea hapa. Kwa hiyo hawa wagonjwa wataendelea kuonwa hapa na madaktari bingwa wenzetu wa Iringa RRH. Lakini kuna wale ambao kutokana na yale ambayo tutayaona, ule ugonjwa utakaogundulika kwenye vipimo vya moyo, wataonekana hawa wanahitaji matibabu ya juu zaidi, kwa maana ya upasuaji ule mkubwa wa kufungua kifua au upasuaji wa kutumia tundu dogo tunaita cath lab. Hawa huwa tunawapa rufaa ya kuja Jakaya Kikwete kwa ajili ya kufanyiwa hizi huduma za upasuaji mkubwa au mdogo. Lakini pia baada ya huu upasuaji mkubwa au mdogo wanarejea huku Iringa kuendelea na matibabu ya kawaida. Kwa hiyo bado tunaendelea kushirikiana na wenzetu katika kutoa huduma kwa hawa wananchi ambao watagundulika na matatizo. Ni sahihi kabisa kwamba kambi moja katika eneo kubwa kama Iringa haijitoshelezi. Lakini kama sister alivyoahidi, basi tutakaa na kupanga kuona namna gani tunaweza kuongeza zaidi uwepo wa huduma hizi ili wananchi wengi zaidi wa Iringa na wa mikoa ya jirani waweze kunufaika na huduma hizi.